محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بلى والله على كل شيء قدير. Tunamalizia aya za mwisho za Suratul Qiyama, aya ambazo zinatupa taalimu ya kujua wajibu na majukumu yetu kama wanadamu tukiwa hapa duniani, kwamba tupo kwa ajili ya ibada, na endapo tutaishi vinginevyo nje ya taratibu za ibada, basi tutakuwa ni viumbe tuliopoteza mwelekeo na matokeo yetu hayatakuwa mazuri. Aya zilizomalizia zilikuwa zinatukumbusha hali ya mtu muda wake wa kuishi unapomalizika, pale inapochukuliwa roho yake, na mwenyewe pale anakuwa yuko makini. Wakati roho inachukuliwa, mtu anayaona mambo yote katika uhakika, ana uhalisia wake, reality anaiona pale. Lakini atakapoona mtu wakati wa kufa reality kwamba kumbe nilikuwa nimekosea, pale hapasikilizwi tena toba wala istighfari. Mtu alitakiwa atumie wakati wake vizuri na afanye vyema akiwa mzima, yuhai na yuko huru duniani, afanye kwa ajili ya Mola wake, ndo kazi yake itakuwa imeshukuriwa. Lakini mtu anayekuja kutanabahi wakati muda umekwisha, roho inachukuliwa, anakuwa hata akiyakumbuka mambo na majukumu yake hayawezi kumsaidia. Kwa hiyo tunaondokea hapo kwenye aya ya 31 leo, kwa mtu ambaye roho yake inachukuliwa, lakini inachukuliwa roho kuwa muda wake wa kuishi duniani umekwisha, akiwa mbaya inakuwa hivi: fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla, hakusadikisha yale ambayo alitakiwa ayasadikishe. Nyingi tunasema tasdiq maana yake ni practicing. Umeambiwa swali, basi uonekane unaswali. Usidhulumu, maisha yako yaonekane kweli hudhulumu, na hudhulumu kwa kuheshimu lile agizo la Mola wako, ndo hapo unaonekana umeabudu. Fanya uadilifu, unaufanya ule uadilifu, na unaufanya kwa kutekeleza lile agizo la Mola wako, hapo ndo unaambiwa unaabudu. Lakini mtu kaishi duniani muda wote aliopangiwa kuishi, hata kama ni miaka 100, miundi inapishana wa kulia na kushoto, roho inachukuliwa akiwa hajafanya lolote. Fala saddaqa wala salla, yani lam yusaddiqu bilqur'ani, mtu ambaye roho yake inachukuliwa, Qur'ani hakuisadikisha, hakuyatekeleza maagizo ya Qur'ani. Walam yusalli lirrahmani, wala hakusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Rahmani. Yeye kajisikia ni mtu ambaye yuko huru, kafanya anayoyataka mwenyewe. Qala Abu Hayani, Imamu Abu Hayani amesema, waljumhuru, na tapo la wanawazuoni limesema, ala annaha nazalat fi Abi Jahlin, aya hii iliteremka kuhusiana na Abu Jahli na ule ushupavu wake aliyokuwa nao wa kumpinga Mtume mpaka anakufa kafiri, na jitihada ya kulinganiwa imepita, lakini hakusikia wala hakufahamu chochote. Wakadat an tusbihu bihi fi qawlihi yatamatta, inakaribia kuwa ioane na Abu Jahli kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema yatamatta. Yeye ndo aliyekuwa ana majivuno kwa kumfanyia Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na inda. Fa innaha kanat mashi'atuhu wa mashi'atu qaumihi, kwa sababu maringo, gogi na majivuno Ndiyo iliyokuwa mwendo wake Abu Jahli na ndo mwendo wa watu walio pamoja na yeye, Bani Makhzum, watu wanaotokana na familia au ukoo wa Banu Makhzum. Walikuwa wanajiona wao ndo watu wa daraja la kwanza pale Maka. Kwa hiyo ikawa hiyo ndo sababu ya kumpinga mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wakana yukthiru minha, huyu Abu Jahli yeye alikuwa anafanya kwa wingi yale majivuno yake. Kwa hiyo kama ndo alama yake ya utambulisho, ni mtu mwenye majivuno, mwenye fahari. Na aya nyingi za Qur'ani zinasema wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye gogi anayejifakharisha. Muda wote kaishi duniani mpaka muda umemalizika kafa, fala sadaqa wala salla, hakusadiki chochote katika yaliyozungumzwa na Qur'ani, na hata hakupatapo kuswali kwa ajili ya Mola wake. Walakin, lakini alichokifanya, kadhaba watawalla, kakadhibisha kila alichoambiwa na akakipa mgongo. Yani ni mtu aliyeonyesha majivuno kwa maneno na vitendo. Walakin kadhaba bilqur'ani, badala ya kusadiki na kutekeleza, yeye huyu kakadhibisha Qur'ani. Wa a'rada anil imani, na akakataa kuamini Mungu wala kuamini mtume, mpaka anakufa hajakubali yeye haki ya Mola wake wala heshima ya mtume. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kesha akitembea anakwenda kwa watu wake, kwenye familia yake na watu wa kabila yake kwa gogi, yani ni ile anajifeel proud, anajivuna mbele ya watu. Dhahaba, alikuwa akienda, yatabakhtaru fi mashiatihi, anaenda kwa majivuno vile akitembea. Wadhalika ibaratun ani takabburi wal khuyalai, hii yatamata ni ibara inayozungumzia kiburi cha mtu na kujivuna kwake mbele za watu. Aula laka fa aula, aya zinamuonya mtu mwenye tabia hiyo kwa kusema aula laka fa aula, ole wako mtu mwenye tabia kama hii, tena ole wako. Maana yake wailul laka ya ayuha shaqiyu, adhabu kali iwe juu yako ewe muovu mwenye tabia kama hii. Thumma wailul laka, kesha adhabu kali iwe juu yako, ole wako, kesha ole wako. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, hadhihi alibaratu fi lughati alarabi, ibara hii kwenye lugha ya Kiarabu, dhahabat madhhaba almumathali fi takhwifi, ibara hii imepita mapito ya kuonyesha mfano wa kumhofisha mtu jambo. Ole wako, ole wako ni lugha ya kutumika kumhofisha mtu jambo. Watahdhiri watahdidi, na pia ni lugha ya kumtahadharisha mtu achukue tahadhari dhidi ya jambo baya. Watahdid, au kumkemea kwamba unavyokwenda si vizuri, achana na tabia hiyo kwa usalama wako. Wa asluha, na asili yake neno hili, annaha af'alu tafdhili min walihi shay idha qarabahu wadana minhu. Hii huwa inatumika kwa yule mtu mwenye ubora, mwenye utukufu, mwenye heshima kwa mtu mwingine, na akawa huyu mtu mwenye ubora, heshima na utukufu kwa mtu anakusudia kutumia yale makamo yake au cheo chake kumwambia yule aliye chini yake, aliye mfuasi wake, anayempendelea kheri, kumuonya kwamba hili jambo litakupeleka pabaya, kwa usalama wako achana nalo. Kwa hiyo na Allah amelitumia kwa utaratibu ule ule wa lugha ya Kiarabu, si kumuonya Abu Jahali peke yake, lakini kwa mtu yeyote mwenye tabia ya gogi, fahari na majivuno, kwamba hii mbele ya Allah si tabia nzuri, kama alivyoikemea kwenye sura tofauti. Yani wailaka, na kuonya tahadhari, ole wako, wailaka sharru, ole wako, tahadhari na shari. Wa ushiku an yusibuka, na hii shari ninayokuonya nachelea huenda ikakusibu. Jambo hilo usipoachana nalo utapatwa na matatizo na shari. Kwa hiyo Allah anawaonya hata viumbe wake aliowaumba mwenyewe, aula laka fa aula, ole wako tena ole wako.
Si vyema kuenda mwendo huo, hiyo si dasturi nzuri, haitokupeleka mahala pema. Achana na ushindani na ukaidi, fuata inavyotakiwa. Alimradi ni lugha ya kumtaka mwenye kufahamu achukue tahadhari, atoke kwenye hali isiyoridhisha na aende kwenye hali inayotakiwa. Fahdhar wantabihi liamrika, ni kama kwamba unamwambia mtu aliye chini yako, chukua tahadhari na tanabahi kwenye jambo lako hili unaloenda nalo. Ruya imepokewa katika masimulizi ya hadithi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika ya mtume mtukufu wa darja sallallahu alayhi wasallama, akhadha biyadi Abi Jahlin thumma qala lahu, Mtume aliposhushiwa aya hizi aliushika mkono wa Abu Jahli, akamkamata mkono wa Abu Jahli na akamsomea hii aya, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Yani yeye mtume kamshika mkono wa Abu Jahli na akamsomea hizo aya. Lakini huyu bwana kwa sababu ndo ana kiburi na majivuno ndo tabia yake, alipoambiwa hivyo, faqala Abu Jahli, Abu Jahli akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatawaadhani ya Muhammadun watuhaddiduni, Muhammad ndo unanikemea mimi na unanikaripia mimi kwa lugha kama hii? Kwa ujasiri gani ulonao kunionya mimi, kunambia ole wako tena ole wako? Utanifanya nini wewe hapo ulipo? Wallahi, bado ni maneno ya Abu Jahli hayo, anaapa wallahi. Pamoja na ushirikina wao, lakini mambo makubwa walikuwa wanamjua Allah, wanaapa wakati mwingine, lakini kwenye mambo yao ya kawaida huwa wanawaapia miungu wao wa masanamu, Wallati wal Uzza na wengineo. Lakini hapa aliapa wallahi, Abu Jahli huyo anasema la tastatiu anta wa rabbuka an tafala bi shay'a. Abu Jahli huyo anamwambia Mtume, wallahi ninakuapia kwa jina la Allah, la tastatiu anta wa rabbuka, hamuwezi wewe na Mungu wako pamoja, sio wewe tu na huyo Mungu wako alokutuma alokuletea maneno haya, hamuwezi antafala bi shay'a, hamuwezi kunifanya chochote mimi. Yaani unamwambia ole wako mtu unayemmiliki, unamudu, unaweza kumfanyia chochote, kumwadhibu. Huyu bwana kwa kiburi chake akamwambia Mtume, wewe na Mungu wako hamna uwezo wa kunifanya chochote. Jeuri watu wamepita katika dunia hii. Sasa tena iweje? Akaendelea tena kusema Abu Jahli, wallahi inni la a'azzu ahlul wadi, wallahi mimi nina nguvu katika watu wa nchi hii, akimaanisha ana nguvu za kijeshi, akiita tu watu watakusanyika dakika moja nyingi, na akitoa agizo lake litatekelezwa. Sasa yeye kaona Muhammad hana cha kumfanya ajivune, hana watu, hana jeshi, na hawezi kutoa agizo dhidi ya Abu Jahli na likatekelezwa. Abu Jahli ndo mwenye uwezo huo wa kusema mpigeni akapigwa, muweni akauliwa. Lakini yeye kama yeye mtume angemfanya nini? Kwa hiyo kamtizama alivyo na akasema, wewe na Mungu wako hamuwezi kunifanya chochote. Thumma lam yalbath, halafu haukupita muda baada ya kusema hivyo Abu Jahli, an kutila bibadrin sharra qitlatan, aliuawa huyu bwana Abu Jahli katika vita vya Badri, tena aliuawa kifo kibaya mno. Ile jeuri yake kwamba we na Mungu wako hamuwezi, hakukaa muda mrefu pakatokea mapigano yale ya Badri, na yeye akauawa kifo kibaya sana. Thumma aula laka fa aula, kwanza ilikuwa aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula, imerudiwa tena. Kararahu, amelikariri tamko hili Allah subhanahu wa ta'ala, mubalaghatan fi tahdidi walwaidi, kuonyesha kiwango cha juu cha makemeo na makamio. Kaannahu yaqulu, kama kwamba anakusudia kusema inni ukarriru alaika tahdhira watakhwifa, mimi ninakurudia rudia mara kwa mara, narejea tena na tena Kukupa tahadhari na kukuhofisha. Fahdhar wantabih linafsika, kwa hiyo tahadhari, chukua tahadhari na utanabahi kwa ajili ya faida ya nafsi yako. Jeuri yako hiyo haitokusaidia. Kabla nuzuli luqubata bika, chukua tahadhari, achana na tabia hiyo mbaya kabla adhabu yangu haija kushukia. Lakini kuonywa kaonywa na hakuweza kuchukua tahadhari yoyote mpaka akafa kafir, na ataishi katika adhabu milele bila ya kusamehewa. Walamma dhakara fi awwali sura, na baada ya Allah kutaja katika mwanzo wa sura amakin albathi au imkan albathi, uwezekano wa kufufuliwa. Walamma dhakara fi awwali surati imkana albathi, na kwa kuwa Allah mwanzo wa sura alitaja uwezekano wa watu kufufuliwa, maana watu walikuwa wanaambiwa, wanabisha, haiwezekani mtu aliyekufa na kuoza akapatikanwa tena. Ilikuwa ndiyo idea ya Makureishi, walikuwa wanaamini mtu aliyekufa na kuoza hapatikani. Lakini Allah akajenga hoja kule mwanzo kuthibitisha hilo suala linawezekana, na mwisho anamalizia kwa kutoa dalili kwamba suala la kuwafufua waliokufa mbona jepesi na linawezekana, kwa dalili akatoa. Kwa hiyo kwa kuwa mwanzo alitaja uwezekano wa kufufuliwa watu waliokufa, dhakara fi akhiri surati, anataja pia huku mwisho wa sura aladillata, dalili zitakazowasaidia watu kuuona uwezekano wa watu waliokufa kufufuliwa na kukusanywa pamoja katika uwanja mmoja mbele ya Bwana wao aliyewaleta duniani mara ya kwanza. Faqala, katika kujenga hoja na kutoa dalili akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabu linsanu an yutraka suda. Hapa kidogo panahitaji utulivu wa akili, mtu kuweza kufahamu kinachoongelewa, na baada ya kufahamu kikamsaidia akapata yeye maarifa yoyote hapa. Ayahsabu linsanu, hivi mwanadamu anadhania an yutraka suda, kwamba yeye ataachwa hivi hivi tu shela bela. Ai, maana yake afayadhunnu linsanu, hivi tuseme anadhania mwanadamu an yutraka hamala, kuwa ndo kaumbwa, hakuwepo, kaumbwa, kaletwa duniani, hana akili, hana uwezo, akapewa uwezo, akawa na akili, akawa mbunifu, akafanya mambo. Hivi anadhania kwa akili hii na uwezo alionao kaachwa bila ya malengo, afanye anavyotaka, ndo anavyodhani. Nisema tutulize akili kidogo hapa. Min ghairi ba'thin wala hisabin wala jazain, afanye anavyotaka mwenyewe, anavyopenda mwenyewe, halafu akishafanya atakavyo, kusiwe na jengine lolote linalofuata, asifufuliwe, asiulizwe, asilipwe. Yani logically, kimantiki, Allah anasema kaweka maagizo yake kama haya ya muongozo: msidhulumiane, fanyeni uadilifu, msifanye mabaya mnayoyachukia, fanyeni mema. Halafu watu walioambiwa kigezo kikubwa cha kumthibitishia mtu kuwa yeye hapa kaletwa ni kule kuwa kazaliwa. Kaja mtoto mchanga, na kila mtu anajua kwao. Ukimuuliza wewe kwenu wapi? Mimi kwetu Bambi, mimi kwetu Donge, mimi kwetu wapi? Umezaliwa mwaka gani? Ah, nimezaliwa 1962. Haya, 1957 ulikuweko wapi kabla ya hiyo 62? Hajui. Kile kitendo cha mwanadamu kuja kuwa kazaliwa mtoto mchanga ni lesani ya kumfahamisha kuwa yeye hakuwepo, kaletwa. Nani kamleta? Alipaswa angalau ajiulize. Maana ingekuwa binadamu tumeumbwa kama malaika vile. Malaika hawana nasabu, hawana baba wala mama, hawana jinsia. Ingekuwa na sisi binadamu tumeumbwa kama vile malaika, mtu kaja hapa na elimu yake na mamali yake na madaraka yake, jeuri ingekuwa kubwa. Lakini kule kupitia utoto uchanga peke yake, somo la kuwa utambue udhaifu wako na kwamba wewe una mwanzo.
Ile ukiulizwa wewe kwenu wapi, ukataja kwenu, wazee wako nani, ukataja wazee wako, pia ni somo wewe mwenyewe ujitambue udhaifu wako na kuwa wewe hapa umeletwa. Ingekuwa umekuja hivi hivi na mimali yako, kiburi kingekuwa kikubwa. Hao waliozaliwa na wana baba zao na mama zao wamejiita waungu wengine, kina Namrudhi bin Kanaani na kina Firaun. Na ila hali inajulikana historia yake, wapi kazaliwa, shida za utotoni anazielewa. Halafu anajiita Mungu sasa baada ya kupata makamu fulani na hali fulani. Sasa haya ya kwamba Allah kamuumba kiumbe, akampa vipaji, akamkirimu akili, akaleta na muongozo wake, akatuma na mitume, watu wasinufaike na chochote katika haya. Msidhulumiane, watu wamedhulumiana. Wakati wanaodhulumiwa wapo, wanaomba msaada, wanashitaki dhulma kwa Mola wao, halafu dhalimu yupo kesha dhulumu na aliyedhulumiwa kesha dhulumiwa, ndio iwe hivi hivi tu basi, ndio mnavyodhani. Maana hili pia linapaswa liwe somo akilini mwa mtu. Huyu ndiyo kesha dhulumu, kesha ua aliyowaua, kesha wanyang'anya aliyowanyang'anya, yote haya Mola wake kamkatalia asifanye, na keshafanya. Sasa ndo basi keshafanya, ndo iwe basi tu, yameisha. Afe huyu kesha dhulumu na aliyedhulumiwa hapo afe kadhulumiwa, halafu ndo basi yawe yamekwisha. Ndo mnavyodhani. Hiyo ni hoja mojawapo katika hoja kwenye aya hii. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhania kawekwa hapa shela bela, hana malengo, yupo yupo tu na ana haki ya kufanya anavyoweza, halafu hakuna neno. Ndo akili zenu zinakokupelekeeni huko? Haiwezekani. Haya masala leo mnafanya, rekodi ipo, na lazima kuna siku mtakuja kuwajibika. Afayadhunnu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka hamalan, aachwe hivi hivi bila ya mchunga, asielekezwe, asisimamiwe, afanye anavyotaka, halafu iwe basi ameisha. Min ghairi ba'thin, afanye anavyotaka halafu asifufuliwe, wala hisabin, wala asifanyiwe tathmini, asihisabiwe, wala jazain, wala asilipwe kwa ile dhulma aliyofanya, au kwa aliyedhulumiwa asilipwe kitu alichodhulumiwa. Mnafikiri ndio anaisha hivi kienyeji? Sivyo hivyo. Kuweni na akili, mfahamu mambo na muuelewe uwezo wa yule aliyekuleteni hapa. Wabiduni taklifin, au vinginevyo nyinyi mnadhania muwekwe hapa duniani bila ya kupewa maagizo yoyote, msikalifishwe jambo. Nyinyi mnajifikiri mko huru kufanya kila mtakachotamani wenyewe. Aliyekuleteni hapa hana haki yeye kwenu ya kukwambieni lolote. Inatisha ukiifahamu aya. Au ayahsabu linsanu an yutraka, mwanadamu anadhania ataachwa tu hivi hivi, biduni taklifin, bila ya kukalifishwa majukumu fulani na kazi fulani yafanye na yule aliyemuumba. Bihaithu yabqa kalbahaimi lmursala, anadhania mwanadamu kawekwa hapa abakie kama mnyama tu aliyetelekezwa, hana kamba, hana mchunga, yuko peke yake peke yake, anachojua ni kutafuta majani akala, akanywa na maji, maisha yanaenda. Na we binadamu unafikiria ndo umepangiwa hivyo? Upo upo tu, huna majukumu weye. La yambaghi lahu wala yaliqu bihi hadha alhusban, kwa mwanadamu haimpasi aishi hivyo, wala asiwe na fikra kama hizi kuwa yeye yuko huru. Hayuko huru kabisa. Hapa kaletwa na kuna malengo ya kuletwa kwake, yanatakiwa lazima ayatekeleze hayo. Kama atajisikia yuko huru akafanya atakavyo, anapoteza mwenyewe mwelekeo, yeye ndo mwenyewe ana lose points. Lakini kuna siku atakusanywa, atapigwa tathmini, kafanya nini la maana, na lazima atawajibika baadaye. Sio uje hapa uenjoy tu, ule unywe, ustarehe, siku zinaenda mpaka unafikwa na siku ya kufa, lile lengo la kuletwa kwako hapa halipatikani. Aliyekuleta hapa hanufaiki chochote na weye, kaagiza mengi, hujui chochote katika alichoagiza, wala hujafanya kwa mujibu wa utaratibu aliyoutaka. Hii sio mwendo mzuri wa binadamu. Alam yakunu nutfatan min maniyin yumna, Aya inayofuatia pia anajenga hoja Allah la kuthibitisha kwamba wallahi atawafufua watu na atawalipa kwa mujibu wa walivyofanya. Kwa nini mwanadamu ajisikie yuko huru, adhanie kuwa hatofufuliwa, hatolipwa? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwani mwanzo wake yeye umetokana na nini? Si alikuwa tone tu ndogo ya manii iliyomiminwa mahala fulani? Baba akajisikia akakukuruka, akachanganyika na mama pale, wakajisikia wakakukuruka, hatimaye ikapatikana ile inayoitwa riziki. Mungu akawakirimu mtoto, kikazaliwa hicho kitoto. Baada ya muda kukaa tumboni, wakahangaika wazee kukilea. Sasa kimetunzwa, kimekuwa na akili, kimesomeshwa, leo kimekuwa kinaitwa mheshimiwa, kinaitwa tajiri, kinaitwa msomi, kinaitwa hivi. Haangalii hata hii background yake huku nyuma alikotokea, akajifunza alikuwa nini na leo yuko nini, akazingatia naye atakayokuja baadaye ni nini. Hana akili huyu mtu, kwani hakutayarishwa? Kwa nini asijipange kwa yanayokuja baadaye? Anadhania ndo kaletwa hapa aishi anavyopenda tu mwenyewe, afanye kila analotamani, halafu anajifanya yeye yuko salama, hana woga kwamba yeye yuko huru kufanya kila analolitaka, hakuna kitu baadaye. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, huyu mwanadamu ambaye anajivuna leo, anajiona leo, huyu kwani hivi punde karibuni tusialikuwa tone tu la manii lililomiminwa sehemu sehemu hivi? Yani alistifhamu litakriri, hili suala Allah anataka wewe ukiri ule udhaifu wako. Vile ukiulizwa, hebu wewe kwani nani? Mie fulani bin fulani wa mahala fulani. Ukiri udhaifu kwamba wewe you are nothing, hukuwa kitu, palipatikana sababu ndo ukawa wewe ukaja hapa. Sasa mtafute nani kakuleta hapa? Hata huyo babako na mamako sio waliokuleta hapa. Zingatia vizuri, kuwa makini. Kwa hiyo anatakiwa mwanadamu hapa akiri umbile lake, asiwe jeuri tu kama hao kina Abu Jahali na wengineo wanaofanana na hao wa zama za zamani na wa zama za sasa. Yeye anajiona yupo yupo tu, yuko huru kufanya kila anachopenda. Yaani maana yake Allah anakusudia kutuambia, amma kana hadha linsanu nutfatun dhaifatun min ma'in mahinin, huyu mwanadamu anayejivuna leo, vyovyote vile atakavyojiona, akajiona amiri jeshi, akajiona rais, akajiona tajiri, akajiona msomi, vyovyote atakavyojiona, kwani hafikiria hapo nyuma kabla ya kuwa hivi alivyo leo. Huyu si alikuwa tone dogo tu la maji dhaifu matwevu? Kana hadha linsanu, alikuwa mwanadamu huyu anayeonekanwa leo, nutfatun dhaifatun, ni tone ndogo dhaifu mno, mimai mahinin, inayotokana na maji matwevu, maji ambayo hayana thamani, valueless. Yuraqu wa yusabu, yanatoka kwa mchupo na yakaingizwa sehemu ambapo panaandaliwa kiumbe kwenye fuko la uzazi. Yanatoka kwenye sehemu ya uume yakaingizwa kwenye sehemu ya uke. Allah akakutanisha matone mawili kama mwanzo wa sura tulivyoanza, au kwenye sura tuliyomaliza, Suratul Insani. Inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin nabtalihi, sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la mbegu mchanganyiko, sperm na ovum, mbegu ya kiume na mbegu ya kike, pakapatikana fertilization, kikatayarishwa kiumbe kipya. Ndo wewe hivyo ulivyo leo. Nabtalihi, tumemuweka duniani binadamu huyu kwa muda unaojulikanwa, tumjaribu kwanza, atatuelewa hatuelewi. Baada ya kumweka hapa akituelewa, tukimuagiza jambo atafanya hafanyi. Nabtalihi, tumemweka duniani kwa muda, tumjaribu tu kwanza, tumpime. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa hivyo, kaanzwa umbo lake kutokana na tone la maji dhaifu, maji matwevu, yuraku, yanatolewa kwa mchupo kwenye dhakar, wayusabu, na yanamiminwa Kwenye sehemu ya uke, farji, fil arham, katika mifuko ya uzazi ya wanawake. Kila mtu ana mama yake aliozaliwa, kazaliwa. Walgharadu, na makusudio Allah ya kutupa darsa hii, somo hili, bayanu haqarati halihi, Allah anambainishia mwanadamu ule udhalili wa hali yake. Mwanadamu yoyote yule ni kiumbe mtwevu, dhaifu tu, na kujia kuuliza wewe unajua mie nani? Wewe nani? Wewe uwe nani hapo ulipo? Wewe uwe kama nani? Wewe ni kiumbe dhaifu tu kama viumbe wengine. Kaanahu yakulu, kama kwamba Allah anasema innahu makhluqun min almanii, mwanadamu yule atakayejiona jeuri sana, ana kiburi sana, ameumbwa kutokana na manii tu, manii tu. Hata mwenyewe akimuingia kwenye nguo yake mwenyewe haivai tena mpaka ainadhifishe, aisafishe vizuri. Mwenyewe akimuingia yanamkirihisha baadaye. Hiyo ndo sababu ya kuumbwa kwako. Wewe tena uwe nani?